Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Tuko katikati ya jiji la Mwanza na hiki ndio kijiwe kikubwa cha kahawa Mwanza nzima. Ukitaka kahawa nzuri inapatikana hapa kwenye mataa. Ukitaka michezo, stori za michezo, kuchambua mpira, ushabiki mwingi, hapa ndo Simananga ndo penyewe. Mimi ndo mwenyekiti wake wa hiki kijiwe. Yaani ukitaka kahawa nzuri tuko hapa. Niko ndani ya Niteteetv. Ukitaka full stori za michezo ingia ndani ya Niteteetv, usisahau kusubscribe, download na kucomment na kulike kila kitu.
Oa vipi, naona umetia kabisa unyama.
Lazima mimi ni mwananchi halali.
Ila mbona Ijumaa mosi tulikuja hapa mlikuwa mjavaa jezi?
Sio tulikuwa tujavaa. Siku hiyo tulikuja, sisi tunakuja kazini hapa. Kwa hiyo mechi ilikuwa nani Jumapili. Ndio maana jezi tulikuwa bado.
Unazungumziaje mechi ya Jumapili iliyoisha?
Bwana, kama kawaida mechi ilikuwa nzuri na tuliiona wote. Lakini kitu kimoja mimi nilikuwa napenda niwaambie Simba. Yanga tunapoenda kuangalia mpira tunaendaga kwenye vibanda furaha. Simba wanaenda vibanda umiza. Ndio tofauti yetu hiyo.
Nyewe mnaenda vibanda wao wanaenda vibanda
furaha, umiza. Kwa hiyo ndio tofauti yetu iko hapo. Ndio maana tukawapiga tano. Maneno yao ya msemaji waga yanawaponza. Msemaji wao alishasema yeye mpinzani wake waga Mamelodi, Al Ahly na Wydad. Huku ndani ndio tukamuonyesha kwamba wewe ni mdogo, hata huku ndani wewe ni bado. Tumewapiga, wameanza kufukuza kocha, wameshamtimua. Sijui makipa wamemtimua. Ahmed Ally fununu bado inafukuta wachezaji, kunafukuta, wanasema wamehujumu timu. Wamehujumu wapi? Kiwango kidogo. Wazee wale kina Tibazonki za miaka 30 na ngapi kule. Sijui kina Boko ndio wachezaji wao. Sasa utalinganisha na sisi wachezaji wetu. Sisi Wachezaji vijana.
vijana. Damu inachemka.
Waangalie kina Pacome. Waangalie kina Pacome. Mtu anazungushwa.
Pacome ana miaka mingapi?
Pacome ana miaka 29.
29.
Haya Angalia nani Tibazonkiza 36.
Bado kijana. 36.
Chama 32 sijui 30 na ngapi. Sasa huwezi kulinganisha kina yao yao watoto wadogo 20 na kitu. Sasa utalinganisha na Simba. Bado tutawapiga, na hata tukikutana leo tunawapiga tena. Na cha ajabu kingine, baada ya kuwapiga tano, Azam wakarudia ule mpira, wakacheza vile vile tena wakapigwa tena tano.
Na marudio walipigwa tena.
Walifanya marudio wakapigwa tena, hawajirekebisha wa watu.
Haya, mjirekebishe nyie watu. Mpaka na marudio mnapigwa tano. Ah, mmetisha.
Yaani huyu mwanangu wanachukua mechi yenyewe waliangalia chache, baada ya kupigwa akalala mbele. Sasa ndio wao kuja kutusumbua.
Juzi ndio nimemuona hapa mpaka nikashangaa. Huyu mtani vipi?
Mwe mnaangalia mechi mwanzo mwisho.
Ila si mmekubali kupigwa tano.
Lakini sisi tulifungwa, tulikaa. Ni kawaida matokeo kwenye mpira.
Goli tano kweli zimepatikana na tumekubali, yani matokeo, lakini hawa watani wetu bana ni waoga sana.
Wapi? Alikuwepo, tulikuwa naye. Tulikuwa naye. Alikuwepo Jumatatu. Alafu sasa na kama alikuwepo, kwa hiyo tunatumia hata shule nyingine kupata dharura.
Pale wanapokuwa na matokeo yao ovyo hawaonekani hapa vijiweni. Lakini sisi tunapokuwa tumepata matokeo ya kila aina tunakuja hapa.
Jana.
Kwa hiyo mimi nashangaa sana sasa hivi watani wanatufuata kila mara.
Yaani
Wanawauliza zile chapati tano
Wanatusumbua. Tano wenyewe wanasahau zile chapati za mwaka 2012 pale.
Yaani tununulie kahawa ambao ni chungu.
Tena tuliwapiga mtungi kabisa.
Kwa hiyo sisi tununulie chai. Aseme wenye kunywa chai wanywe, wenye kunywa kahawa vitu vichungu.
Sisi alau hapo tulijitetea kamoja.
Kakunywea maji.
Kakunywea maji tukawapunguza. Adau bwana. Ndio hivyo.
Haya, ndio hivyo. Wana Simba wamekubali. Washakubali walimpigwa tano ila wakajitetea goli kamoja. Wao mwaka 2012 waliwapiga tano bila, hakuna hata cha kujitetea.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua Unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini? Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.